SKG TV imefika katika kituo cha kutolea huduma za afya Kitunda na kujionea maendeleo makubwa yaliyofanywa na serikali ya awamu ya tano ya Dr. John Pombe Magufuli ya kujenga na kuongeza huduma za upasuaji pamoja na huduma ya mama na mtoto. Tunataarifiwa kuwa kabla ya hapo akina mama wengi walikuwa wanapoteza maisha njiani kabla ya kufikishwa hospitali ya wilaya ya Sikonge.
Na huduma hizi zimeendelea kutolewa katika vituo vyote, ambapo vituo tulivyonavyo ni vituo 35 katika halmashauri yetu. Lakini kwa huduma ya upasuaji tulikuwa na vituo viwili tu kabla ya hiki kituo hakijakamilika kwa ajili ya kukamilisha hizo huduma kwa baadhi ya mapungufu ambayo yalikuwepo hapo siku za nyuma ambayo kwa sasa pia yametatuliwa. Kwa hiyo kimeongezeka ambacho kitakuwa kituo sasa cha tatu kwa kutoa hizo huduma za upasuaji. Huduma ya mama na mtoto inaendelea kutolewa, na tunavyoongelea Kitunda, kama mlivyoona, Kitunda ni sehemu ambayo iko mbali na makao makuu. Kwa hiyo ni takriban kilomita 150. Kwa hiyo unaweza ukaangalia ni jinsi gani mtoto mama anavyoweza kupata shida au mtoto kumkimbiza kule. Yaani kunakuwa ni kama hamna haja sasa ya emergency. Kwa hiyo kwa kuimarisha hapa, tuna imani kwanza tutapunguza vifo vingi vya kina mama na watoto kwa kutoa hii huduma tu ya hapa. Lakini pia huduma zinaendelea kutolewa, lakini tunawahamasisha wananchi watumie huduma na tutegemei sasa waendelee tena kujifungulia kwenye vijiji au kwa wale wakunga wa jadi. Anza tayari kama jengo ulivyoliona, kila kitu kiko in hand, kwa maana kiko tayari. Lakini sehemu ya kupumzikia, kwa vile hapa kuna shortage ya ward, tumetenga chumba kwa kuanzia. Kwa hiyo tuna chumba cha kisasa kabisa ambacho tumeshakiandaa, make mgonjwa wa upasuaji hapashi kuchanganyika na wagonjwa wengine, kwa maana ya kuzuia yale maambukizi ya bakteria na kadhalika ambayo yanaweza yakamkumba tofauti kabisa na shida yake ambayo amekuja nayo. Kwa hiyo eneo limeshaandaliwa kabisa na liko tayari. Lakini kwa muda wa baadaye haya majengo yakianza kutumika ambayo ni mapya, ambayo pia tuko kwenye harakati za umaliziaji, tunategemea sasa watahama kwenye kile chumba na kile chumba kitatumika tu kwa ajili ya hizo wagonjwa wa inpatient, lakini anaweza kuja kwa wodi ambazo ziko tayari zimeshaandaliwa na kuweza kupata tiba yake kama ilivyokusudiwa.
Nikiripoti kutoka Kitunda, mimi ni Elizabeth Jonathan wa SKG TV Sikonge.
Usisahau kusubscribe SKG TV. Asante kwa kuendelea kuwa nasi.